Hii ni Habari Kwanza.
Hizi ni updates Habari Kwanza, ambapo huwa tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Leo hii tunakuletea taarifa ya kitaifa kuhusiana na ligi ya NBC ya Premier League, ambapo mchezo wa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar uliochezwa kwenye dimba la Chamazi Complex, ambapo Young Africans waliibuka na ushindi wa mabao 5-0, ambapo kwenye mchezo huo Stephane Aziz Ki aliandika hat-trick yake ya kwanza tangu alipojiunga na Young Africans. Hata hivyo, kwenye mchezo huo Aziz Ki amekuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri, na huku ukitizama watu wengi wamekuwa wakimsema Aziz Ki kwa kutokuonesha kiwango chake ambacho aliwahi kukionyesha kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Simba Sports Club, ambao mchezo ambao Young Africans aliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Tukitizama kwenye performance ya Aziz Ki kwenye ligi yake ya Ivory Coast, ambapo alikuwa akiitumikia timu yake ya ASEC Mimosas, alikuwa ni mchezaji hodari, alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha performance nzuri ambayo iliwafanya watu wengi wamdai kwamba ataonyesha kiwango kizuri akiwa kwenye ligi ya NBC. Lakini licha ya hivyo, watu wengi walimponda baada ya kutoonyesha performance nzuri kwenye mchezo kadhaa aliocheza. Michezo mingi ambayo alikuwa akicheza alikuwa haoneshi performance, na wachambuzi wengi, wadau wengi wa soka walionyesha wazi kuwa Aziz Ki hatoshi ama hajaonyesha kile kitu ambacho Yanga walimsajili kutoka ASEC Mimosas. Lakini kwenye mchezo wa jana alifunga hat-trick yake ya kwanza, pia performance yake nzuri, mashuti yake aliyofunga, mabao yake aliyofunga inaonyesha wazi kuwa Aziz Ki amepania, anaisubiria dabi vyema kwenye mchezo huo wa dabi. Hata hivyo, Young Africans ambaye yuko mguu mmoja mbele mguu mmoja nyuma kutoa ubingwa wa ligi kuu kwenye mchezo huo wa dabi, basi kama atashinda kombe basi litakuwa lake. Hizi ni updates Habari Kwanza. Usahau kusubscribe na kutana na notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.